Poa.
You good?
Niko poa.
Sofia, leo tumekutana hapa Star Time na tunajua ni mmoja ya cast ambayo umeongezeka katika series ya Nice to Meet You. Si ndio?
Yeah.
Tuongelee labda, maana hii ni kama dili kwako, au sio? Mbona kama umepoa hivi au sio mkali?
Hapana, sijafunga. Nitakuwa.
Haujafunga.
Yeah.
Kwa nini?
Ah, naumwa.
Sawa, kabla hujafika huko kwenye mambo ya kufunga, unaongeleaje kwanza kupata nafasi ya kuwepo kwenye Nice to Meet You? Na mwanzoni ilikuwa inaanza au haukuwepo lakini?
Kwanza niseme namshukuru Mungu sana kwa sababu ilikuwa sio kitu rahisi eh. Kwanza kuniamini. Umenielewa, watu wengi ambao mimi nilikuwa na ambao ninafanya nao kazi. Yaani kunitafuta kwenda kufanya nao kazi, wanapata kama uoga yani kuniamini kwamba huyu anaweza kweli kufanya kazi, huyu mtu tunayemuona hivi, huyu atafiti hapa. Lakini kama ulivyoona watu tunajua, unajua ukiwa unajua hauhangaiki, yani una relax, vitu vizuri vyenyewe vina happen.
Labda ni kwa nini unahisi watu wanakuwa na hofu na wewe kwenye swala la kuigiza?
Sio kwenye kuigiza tu, kwenye kazi. Yaani kwenye kuigiza mimi mwenyewe najiona kwamba ninafaa, kwa sababu mimi mtu wa kugundua mimi nina kipaji ni mimi mwenyewe. Niliinuka nikasema mimi kwa nini mimi ukiachana na video vixen, mimi kazi ambayo nilikuwa ninawishi kufanya ni kufanya Bongo Movie.
Hivi ilikuwa ni ndoto yako kuigiza au umejikuta tu unaigiza?
Ni ndoto yangu, na mimi nasema Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo ameweza kufanya mpaka niseme Mwenyezi Mungu ameweza kutimiza ndoto yangu. Yeah. Yaani katika ndoto ambayo ameweza kutimiza ni mimi leo kuwa muigizaji. Naamini na nitakuwa muigizaji bora kwa sababu najua na ninajua nini nakifanya, kwa sababu mpaka kampuni Star Times wanakuita, wanakuajiri, tayari wameshaona kwamba wewe
Ushakutana na comment kwamba Sofia hujui kuigiza, yani kama
zipo unakutana naye hujui kuigiza, lakini mimi najua.
zinakupa changamoto yoyote, labda zinakurudisha nyuma, labda au unajiona kweli hujui kuigiza?
Hapana, haziwezi mimi kunirudisha nyuma kwa sababu mimi ninajua kuigiza na ninajua na kufanya kazi. Kwa hiyo wewe utayeona kwamba mimi sijui, is up to you, kwa sababu mpaka makampuni yamenitafuta kufanya kazi kubwa ya Nice to Meet You, tayari wameshaona kwamba mimi nina kitu. Kwa hiyo wewe kuona kwamba yule mtu fulani hajui ama mtu ana comment wewe hujui kuigiza, mimi naona ni kama changamoto tu za kazi.
Hiyo comment hizo unazipataga sasa kwa mashabiki au hata pia kwa marafiki zako, mastaa wenzako, wasanii wenzako?
Hata kwa mastaa wapo. Mimi kuna star alishaniambia ni wewe kwanza hautaweza kumaliza hii Nice to Meet You. Hautaweza kumaliza msimu wote wa Nice to Meet You. Alishawahi kunitamkia hivi. Lakini ni mwanamke.
Mwanamke, mwanaume? Mwanamke mwenzako.
Yeah.
Sio kwamba ndo angekupa moyo labda inaonyesha wanawake kama mpenda.
Yaani yeye ndo alitakiwa mimi kunipa moyo, lakini yeye ndo aliniambia kwamba hautaweza kumaliza msimu wa Nice to Meet You kushoot.
Adui ya mwanamke, mwanamke mwenzako.
Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, lakini mpaka sasa hivi tuko pamoja, tuko bam bam.
Na ni star mkubwa tu.
Ayo mimi sitaki kujua. Sitaki.
Kwa hiyo sasa unaishi nayo vipi hiyo, na kama unamuona labda mtu kama wewe unakuwa unamchukuliaje anakuja na comment kama hizo, ambapo ni kitu unajiaminia kwamba unaweza kukifanya?
Mimi kwanza ukinitumia, yani ukinipa kitu kama hicho, unaona kama unanizidi kunimotivate, kwamba kuniongezea kitu, kwamba nimekushtua, kwamba nina kitu kimekushtua. Kwa sababu kama ningekuwa sina kitu, usingekuja mimi kuniletea comment kama hiyo. Ina maana tayari wewe umeona kitu, either na kuzidi ama yani sijui niseme nini.
Au unahisi wanakuogopa labda kama huyu akipata nafasi lazima atatu.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, kwa sababu na mimi nikipataga nafasi ya kufanya kazi, huwa nafanya kazi kweli. Tokea video vixen mpaka leo unaniona kwenye Bongo Movie. Sina mbambamba, yani kazi zangu unaziona zinafanyika, nafanya kazi vizuri na nafanya kazi kwa uaminifu kabisa, kwa sababu mimi ninajua ninachokifanya, tofauti na watu ambao wananiona kwenye mitandao. Mabosi zangu ninaofanya nao kazi wananijua kwamba mimi ni mtu gani.
Unahisi wanakuambia kwamba hujui kuigiza ni lengo lao wakukate tamaa, wakutoe kwenye reli, au ni wivu tu wa kukuchukia, jealous, au unahisi ni nini?
Mimi nahisi ni wivu, hakuna kitu.
Hakuna kitu chochote. Yani kwamba unajua watu ukipata nafasi, watu wakishakuona umetoka huku afu umepata nafasi nyingine, wanaona kwamba we hustahili. Umenielewa? We hufai. Yani we utafaa huku tu. Yani kila mtu ana namna wewe anakuweka kwenye level ambazo yeye mwenyewe anaona kwamba utafaa huko, kumbe sio hivyo. Huwezi kumuingilia Mungu.
Labda kwa nini Sofia tumekujua kwenye video vixen huku ndo umepata jina lako, umejipata vizuri, ambapo sasa hivi tunaona nguvu zako nyingi unazielekezea kwenye uigizaji. Ni baada ya kuona kwamba haya maisha ya video vixen ni ya muda tu, kwamba bora nitafute kazi ambacho au sehemu nafasi ya kwamba itakuwa inanipa consistency, au
Mimi kwanza nikwambie mimi nina talent, eh? Naweza kufanya kila kitu kinachohusu talent. Naweza kufanya kitu chochote kinachohusu talent. Ukiniweka kwenye mziki nafanya, ukiniweka kwenye bongo movie nafanya, ukiniweka kwenye kudansi nafanya. Yani mimi unaponiweka popote ninafaa, as long kwamba ni hichi kitu kinachofanyika ni cha sanaa.
Kwenye wanamuziki hapo umemaanisha nini? Kuimba?
Hata kuimba.
Usiniambie Sofia.
Nimekwambia sasa we mastaa wote wanamuziki unaowaoji wanakujaga na sauti zao za kuimbia, si wanakuja na sauti za kawaida?
Sauti hii au?
Sasa we sauti yangu inakushtua nini? Ni hii sauti ikikaa kwenye nani utasema huyu ndo Sofia.
Nipe basi hata mstari mmoja. Melodi yako tu ile nataka ni. Una mashabiki wewe. Una mashabiki wako wanakufuatilia sasa.
Bado muda bado. Sasa hivi tupo kwenye Bongo Movie kwanza tu, tutafika. Tutafika huko. Sasa hivi niulize kuhusu kazi yangu inakuwaje? Yaani kuhusu muziki nitafanya Mungu akipenda. Lakini sio hope yangu, yani sio kitu ambacho nakiwaza sana. Mi talent yangu na mawazo yangu ni uigizaji. Hapa ndo nitatulia.
Unaweza kumwambia kitu gani yule mwanamke ambaye anakuchukulia wewe kama hujui kuigiza, unatafuta njia zako tu huko kwenye kuigiza na mambo yako,
Yaani wewe ambao unaniambia hivi mimi sijui kuigiza, nataka nikwambie hivi kwamba hizo ni husda. Kwanza naomba nivue na miwani. Hizo ni husda, hizo ni chuki, na siogopi, na sijali. Ongea unachoongea, ukimaliza utalala. As long kwamba mimi mkono unaenda hapa.
kwamba unahakikishia utafika level za kina Wema Sepetu?
Yaani nafika. Kwani sasa hivi mimi nipo kwenye level gani?
Ya Wema Sepetu ushafika?
Nipo kwenye level ipi? Mimi sijakwambia nimefika kwenye level ya Wema Sepetu. Nipo kwenye level ipi? Nataka unijibu hapa. Wewe unanionaje?
Si ndo upcoming unaikuja kwa kasi?
Je, sijaambia nimekuja kwa kasi.
Upcoming.
Wewe unanionaje?
Ndio yule mwigizaji mchipukizi wa kike ambaye anakuja vizuri.
Ehe, lakini ukiniambia kwenye level, mimi mwenyewe nina level zangu. Kila mtu ana level zake.
Level yako ipi?
Level yangu si kama hivi kwamba mimi ni SOPHI AMELOWA ni brand. SOPHI AMELOWA ni brand.
Hivi kabla SOPHI AMELOWA ulikuwa unaitwa Sofia nani?
Sofia Children in Town.
Ilikuwa Sofia Children in Town.
Yeah.
Ya Meloa hii ndio imekuja kama
Kama kumaliza hivi mzizi wa fitna, jealous, chuki chuki.
vipi labda kuhusiana na video vixen. Tunaona unaigiza. Utarudi tena au ndo basi tena mambo ya maokoto maigizo yanakupa hela zaidi?
Huku kwenye filamu bwana kuna hela, sikwambie mtu. Hela ipo.
Video vixen hutaki kufanya tena?
Nafanya ikitokea si kazi. Ndo kazi ambayo mimi imenifanya leo nimekuwa SOPHI AMELOWA. Kwa hiyo siwezi kudharau sehemu ambayo nimefanyaje, nimetoka. Naiheshimu, na video vixen ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo ikitokea mimi kufanya kazi kuwa tena video vixen nafanya, lakini maokoto yatakuwa kidogo. Oh.
Hivi ilikupa tabu kwa upande fulani baada ya kufanya kazi na Harmonize, lakini watu wakaja na romance kwamba oh, Sofia unajua lazima utakuwa umetoka na Harmonize na vitu kama hivyo, japokuwa nyi wenyewe mlipambana kuliweka hilo jambo kwamba hatukuwahi hayo mambo kutokea. Ilikupa tabu kwa namna yoyote, labda ukaona labda hizi ni engo za kunifanya mimi nipotee kwenye game, mpaka Harmonize akapanic na yeye akatoa maneno yake?
Hapana. Hapana.
Ulichukuliaje wewe kwako?
Mimi nimeipokea kwamba yani nimeipokea kama mimi ni star. Kwa hiyo ukipokea kama star unaona tu ni kitu cha kawaida. Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi haikuniumiza na wala haikunifanya eti kwamba nione kwamba nimekosea ama sijui ninaona kitu gani. Hapana, mimi naona kwamba Ni kama fursa yani mimi kwangu. Kwa sababu mimi mpaka Harmonize kunijibu sio mchezo. Wangapi wana comment, wangapi wanamzungumzia yeye, wangapi unaowajua, yani mtu anaenda tu kumzungumzia mtu bila hata sababu. Walishawahi kujibiwa? Why mimi?
Na uzito wako
Kwa hiyo mimi ni jeshi.
Sofia Jeshi.
Sofia Jeshi. Mimi najiamini, yani mimi najiamini kwenye lolote. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, yani ni sijui niseme nini. Ni hivyo tu.
Lakini Harmonize alionyesha kama kukasirika fulani hivi kule,
Kasirika, nyinyi ndio mmeona amekasirika, nyinyi ndio mmeona amekasirika. Lakini mimi hajakasirika, tunaongea. Anakasirika vipi sasa? Yaani ananikasirikia mimi nimemkosea nini labda?
labda kama ulikuwa unamharibia kipindi kile mapenzi yake na Kajala kwamba stories zinaharibika.
Hapana, kwanza kwa kipindi kile walikuwa washaachana.
Kumbe ile kipindi kile kwa shaachana Kajala.
Washaachana.
Sasa ndio kasemekana wewe umechachia chanjia, umechangia.
Kwani kuna ubaya gani jamani? Yaani ubaya ni nini? Yaani mimi sio mwanamke. Yaani mimi sio mwanamke. Si mwanamke kama mwanamke mwingine ambaye naweza kukuvutia hata wewe.
Lakini ikaonekana kama umevunja penzi jingine which sio sawa.
Penzi la mtu ilikuwa kila mtu na wakati wake.
Kila mbuzi anakula urefu wa kambale.
Yaani mimi sikuvunja penzi la mtu, labda ndo ulikuwa wakati wangu.
SOPHI AMELOWA.
SOPHI AMELOWA ya.
Siku hizi wanamuita Jeshi. Sophie,
Unajua nyinyi waandishi mna kitu kimoja. Mnapendaga mimi nimesiku wewe unataka kusema jeshi lipi sasa?
si kama ulivyosema hapa, jeshi la mtu mmoja.
Mimi ni jeshi lakini sio jeshi hilo.
Hivi hivi Sofia, wewe hujafikiria kufanya mambo ya plastic surgery?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini nifanye?
Mbona wasichana wenzako wanafanya mastaa au pesa za gharama zile?
Sio kweli. Sio kweli. Kwa nini mastaa tu ndo wamefanya surgery? Mbona kuna watu wa kawaida na wamefanya surgery?
Wewe kwa nini hutaki kufanya?
Siwezi kufanya surgery kwa sababu mimi mwenyewe najiamini, niko vizuri.
Ina maana mtu anayefanya surgery au mwanamke anayefanya surgery ya jamii.
Hajiamini, hajiamini. Hajiamini. Mwanamke anayefanya plastic hiyo sijui masuala sijui ya plastic surgery hajiamini. Mwanamke anayejiamini, mwanamke uko lele lele, uko vizuri. Wewe umeona wapi mimi cha feki hapa? Najiamini, niko vizuri. Kwa hiyo mimi siaminigi kwenye surgery. Kwanza mimi nikimuona mwanamke mwenye surgery sijui wanaonaje yani.
Lakini sishikiki amefanya amependeza.
Ni yeye sasa, sio mimi. Ni yeye. Yeah. Mimi nimesema ni yeye. Oh, kama ni yeye ni yeye kimpango wake. Mimi siwezi kufanya surgery. Yaani siwezi kamwe.
Kamwe.
Niko vizuri.
Hata mtu akitokea bwana mimi nakupa maokoto.
Niko vizuri. Hivyo unanionaje kaka? Niko vizuri. Surgery za nini? Nipate homa ndogo ndogo mimi, nipate vidonda vya tumbo kitu gani? Nilale kwa pressure kesho labda jipu litatumbuka hapa, sijui wowo litadondokea hapa. Nataka?
Kwani wanakuwa na majibu?
Vile vitu ndugu yangu sio masiala. Vile vinatia homa. Mara siku unaumwa ziwa limenyanyuka liko hivi, mara sijui wowo linauma. Mimi nataka hizo heka heka. Sitaki. Mimi nataka kurelax jamani. Hivyo vitu hapana, siwezi kufanya.
Sawa, tuko mwezi wa Ramadhani, nimekuuliza swali ukaniambia hujafunga, unaumwa, unaumwa nini?
Naumwa jamani, kila kitu.
Vidonda vya tumbo.
Hapana, sio vidonda. Naumwa na maradhi yangu mimi mwenyewe naumwa.
Lakini viungo vya nyuma huko ulifunga.
Vyote nimefunga.
Pole bwana.
Asante.
Vipi lakini ndoa?
Ndoa? Ndoa gani tena?
Au bado kumda kuingia kwenye ndoa?
Jamani. Ndoa mimi ya nini? Mimi sitaki ndoa sasa hivi.
Hautaki kuolewa?
Sitaki.
Zako wanaiombea hiyo hiyo, wanaenda paka kwa waganga.
Kila mtu na time. Unajua mpaka mtu anaenda sasa kwa mganga kwenda kuililia ndoa, anaona sasa ni time imefika, mimi nahitaji ndoa.
Kwani unataka kuolewa na miaka mingapi, Sofia?
Sio niolewe na miaka mingapi, kwenye ndoa haina umri. Mimi
Ndoa haina umri kwamba uolewe na miaka 40 au 50.
ndoa haina umri. Umeelewa? Ndoa haina umri. Tunashuhudia watu kibao wanaolewa, wengine wana miaka 15, wengine wana miaka 18, mwingine yaani mimi ndoa kwangu naona kwamba ni kuamua. Sasa hivi naamua nataka kuolewa.
Kwa nini sasa hivi hujaamua kuingia kwenye ndoa?
Sijaamua kwa sababu bado na vitu vyangu. Unajua ukitaka kuingia kwenye ndoa lazima kwanza ujiandae, hata wewe pia unayeolewa au unaenda kuoa.
Unatakiwa kujiandaa kwamba mimi sasa hivi natakiwa, yani sasa hivi ninajiandaa kwenda kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo nahitaji kuna vitu niache, kuna vitu vya kuendelea navyo, kuna vitu vya, yani kuna vitu vingi kwenye ndoa. Kwa hiyo sasa ukitaka tu kukurupuka eti kwa sababu mimi nafaa au mimi mzuri ndo nataka niingie kwenye ndoa, sio kweli. Itakushinda.
Una mahusiano lakini Sofia?
Sina mahusiano. Kwani naonekana nina mahusiano eh?
Yaani the way ulivyo Sofia, eh?
Nini uamini kuwa mimi sina mahusiano?
Yaani inakuwaje mwanamke mzuri? Unajua mwanamke mzuri unavutia. Yaani ukitokezea kwa wanaume marijali mashababi lazima kutamani, lazima waitake jambo lolote. Unajua sasa inawezekana vipi wewe? Au wanakuja unawakataa?
Wananiogopa.
Wanakuogopa?
Wananiogopa wanaume.
Kweli Sofia?
Wananiogopa kwa sababu wanaona ule moto nikiingia. Hey.
Huenda unajua vizinga vitakuwa vingi kuombwa hela kila muda.
Lazima nikuombe hela. Ukishajua kwamba we ni mwanaume wangu, unanitaka, afu apecha lolo, sasa unataka nini?
Yaani ndio hela inaweza ikawepo, lakini nyinyi mnaomba hela too much siku hizi.
Lazima nikuombe hela.
Yaani vizinga kila muda.
Ninachokupa ni kidogo.
Sasa hapo tumefuata mapenzi hela.
Wewe ulipotokea mimi nakupa, unaweza nipa dogo hapo? Yaani nakupa ulipotokea wewe. Fanya kama unaona, afu wewe nikupe bure. Unawazimu, mimi nimekuzaa wewe.
Lakini sasa hapo sasa tumefuata mapenzi mama, inamaanisha mapenzi nini? Pesa ikiisha utanikimbia.
Sasa mimi nakaaje una pesa na mimi ni mwanamke mzuri nahitaji huduma, si nitakucheat? Si nitaenda kwa wanaume wengine wenye hela. Sasa kuna haja gani? Yaani mimi ninachotaka kusema labda nileke sawa. Mimi huwa na date standard ambayo ya kwangu. Yaani kwamba huyu mtu nakuwa naye na nahitaji upendo wa dhati, lazima uzingatie mimi changamoto zangu. Kama huna uwezo wa kunizingatia mimi changamoto zangu, hapo lazima mkubaliane. Yaani lazima we mwanaume uwe mnyonge. Alafu mimi sipendi kumpelekesha mwanaume. Yaani kitu ambacho mimi naogopa kumpelekesha mwanaume kwa sababu hamna kiumbe chenye dharau kama mwanamke. Mimi mwenyewe nikiwa nina mtonyo tu nitoke sehemu unisumbue, yaani nakuona kama wewe mpumbavu. Sasa sawa sawa na mimi niwe na mtonyo afu niwe na mwanaume ambaye hana hela, nitakuendesha bro. Afu nikikuendesha mimi, yani nina huruma sana. Yaani najisikia vibaya, yani kwa nini namuendesha huyu kaka? Kwa nini asitafute tu mwanamke mwingine?
Kwa lugha nyepesi huwezi kulea kibenteni.
Yaani si living nasty.
Basi sawa, nikushukuru sana kwa time yako.
Shukrani.